Kweli mimi kwenye jambo hili ambalo limetokea nilikaa nikatafakari sana, nikamwomba Mungu sana. Kuna mahali nilifikia sasa niko kwenye maombi, nikamwambia Mungu ni nini? Kuna maneno fulani ambayo nilikuwa nataka kuyatamka, lakini Mungu akanizuia. Akanizuia. Mungu akanizuia, akasema huyo ni kijana wako. Ni kweli amejeruhiwa, amepigwa. Lakini kumbuka wale waliofanya hivyo pia ni vijana kama kijana wako alivyo. Usije ukatamka hayo maneno kwa sababu utawaua. Akaniambia usitamke hayo maneno kwa sababu ukitamka hayo maneno utawaua. Kwa sababu wachukulie na wenyewe ni mmojawapo, ni vijana. Wewe ni mtumishi wa Mungu na huyo ni kijana wako na wale pia ni vijana. Hayo utakayoyatamka utawaua, ambayo yataumiza vizazi na vizazi. Wanaweza wao kwa kipindi hiki wakaona wamefanikiwa sana, lakini vizazi vyao vitaharibikiwa. Kwa hiyo mimi sikutaka kuyatamka yale. Mungu alinizuia kwenye hilo jambo, na kwa kweli wale vijana kama wananisikia, kama wataisikia sauti yangu mahali walipo, wamwombe Mungu sana. Wamwombe Mungu sana, kwa sababu Mungu amenizuia nisitamke lolote kwa ajili yao. Amenichukulia kama na wao ni mojawapo wa vijana wangu. Lakini nilitaka nitamke maneno magumu sana, lakini Mungu amenizuia. Akaniambia, ukisoma Zaburi ya 105 mstari ule wa 15, akasema msiwaguse, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru manabii wangu. Zaburi 105. Si maneno yangu, ni maneno ya Mungu, kwamba msiwaguse masihi wangu wala manabii wangu wasiguswe. Kuzungumza na Mungu, Mungu akaniambia nisitamke hayo maneno ambayo nilikuwa niyatamke, kwa sababu najua Mungu ziko sababu amesema hivyo. Amezuia kabisa, akaniambia kumbuka huyo ni kijana wako na wale uliowaona ni vijana kama kijana wako, kama kijana wako. Kuna vitu ambavyo wakati niko kwenye kutafakari zile sauti, unajua unapata sauti alafu unapewa, no, unapewa kama vile mifano fulani. Nikapewa mfano fulani kwamba angalia wewe kama baba, wewe kama baba unapomtuma mtoto, nanielewa? Mimi kama baba, naomba tu mnaweza mkanijibu baadaye. Mimi kama baba ninapomtuma huyu mtoto wangu, sawa? Sawa, mnanielewa? Mimi ni baba na watoto wengi, lakini nikamtuma huyu akampige yule mwenzake. Mnanielewa? Mimi ni baba, nimemtuma huyu akampige mwenzake. Na yule sio kwamba hana ufahamu, ana akili tu timamu na yeye anaelewa, lakini anasema baba amenituma nikampige yule, na akampiga mwenzake kweli.
Hebu niambie, ni nani wa kulaumiwa? Ni nani anastahili adhabu? Ni nani anastahili kupata hiyo adhabu? Mimi nimemtuma akampige yule, na kweli akachukua jukumu akafanya hivyo. Ni nani anastahili adhabu? Aliyemtuma. Hebu nyosha mikono wanaokubaliana aliyemtuma ndiye anastahili kupata adhabu. Ni sawa, ni sawa, lakini nasema wote wanastahili, wote wanastahili adhabu, isipokuwa adhabu ya yule aliyemtuma ni kubwa mno. Nimesema wewe una akili timamu, unaelewa, nikimpiga huyu haifai, haistahili, hata Mungu hataki. Nishasema siku za nyuma, tena hata klipu zingine zilishaonekana kwamba unapofanya kitu kama hicho unaleta laana, kwa sababu wewe kama mtumishi wa Mungu au wewe kama kiongozi, kunapotokea kitu kama hicho, umemtuma huyu akafanya kile ambacho ni kibaya, yule kijana anajua ni kibaya, lakini akafanya kwa vile umemtuma wewe, labda kwa sababu fulani unazozijua wewe. Kwa kweli hakika hilo jambo yani Mungu limekasirisha sana, lakini Mungu, nashukuru Mungu amenizuia kabisa, sikuweza. Akasema usiseme maneno yoyote wala usitamke maneno yoyote. Akanipa tu mifano, akaniambia, akanionyesha kwamba ni kijana kama vijana wale uliowaona na wenyewe ni vijana, usiwatamkie maneno ambayo yatawaumiza vizazi vyao na vizazi, haistahili. Unaona, na nyinyi nimewauliza hapa, mimi kama ni baba ametuma mtoto akampiga mwenzake, na wewe na mtoto ana akili timamu, anaelewa kabisa na akafanya hivyo, ni nani anastahili adhabu? Mkasema baba ndiye anayestahili adhabu kwa sababu yeye ndiyo aliyemtuma. Lakini mimi nasema wote wanastahili adhabu kwa sababu wote wana akili timamu. Lakini mimi ninachoonya tu hapa, naonya tu kwamba wasifanye hivyo, wasiendelee, kwa sababu nilishasema hapa madhabahuni kwamba Mungu ameshusha upanga wake. Ameshusha upanga wake. Nishasema siku nyingi kwamba maovu yote yanayofanyika, Mungu sio kwamba ametulia. Mungu hajatulia. Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa mchezo. Sio Mungu wa mchezo. Kweli kabisa. Na ndio maana nikawasomea hii Zaburi ya 105, maneno ya Mungu ambayo amesema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru manabii wangu. Maneno hayo sio maneno yangu, unaweza ukaenda ukayasoma kwenye Biblia. Ni maneno ya Mungu, na neno la Mungu ni sheria. Wewe unaweza ukalichukulia kikawaida kawaida. Hebu ingia katika roho, ndio utaona nguvu ya Mungu ilipo. Ndipo utaona nguvu ya Mungu pale. Lile neno lina nguvu ya Mungu tegemea na wewe unavyolichukulia. Na ndio maana hata unapoenda kwa baba yako, anaangalia uombaji wako, unamwomba kwa kiwango gani? Unamwomba kwa kiwango gani? Kwa hiyo hapa Bwana alivyosema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru manabii wangu, ana maana kubwa sana. Ana maana kubwa sana. Kwa sababu gani? Nabii hawezi kutamka neno lake yeye kama yeye. Ni neno ambalo linatoka kwenye sauti ya Mungu. Mungu amemtumia yule mtu kutamka yale maneno. Ni Mungu amemtumia. Yako mambo ambayo wewe unaweza kaona ni labda sio, ni ya kawaida sana. Sio ya kawaida. Huko zamani watu walikuwa hawaendi vitani au hawafanyi kitu yoyote mpaka waende kwa, wanakuwa wanaita mmonaji, wanaenda kwa nabii, wanamuuliza, bwana, tunataka tukapigane vita, je, tutashinda? Wakiambiwa hawatashinda hawaendi, kwa sababu wanajua kabisa hii ni sauti ya Mungu.
Na waliopingana na manabii mmeona kwenye vitabu, hawakufika popote, walienda kwa akili zao, wakajifanya wao wana uwezo, wakavaa vitu vya kuzuia risasi na kila kitu, lakini walikufa. Kamshale mshale tu ukapenya pale pale ambapo kuna kamwanya. Ujue Mungu alivyo ukipingana na Mungu. Sasa mimi nawaonya wale wanaowagusa watumishi wa Mungu. Nyewe mnaogusa watumishi wa Mungu, mnaowatesa na kuwapiga na kuwaua, wengine mmewaua, ni sawa. Mimi naambia hili neno litakuwa juu yenu. Hii Zaburi ya 105 itakuwa juu yenu. Bwana atajua jinsi gani ya kuweza kuwashughulikia. Mimi sitasema chochote kwa sababu Mungu amenizuia. Amenizuia nisiseme chochote, akaniambia tu kwamba, akanipa hii misale tu kwamba angalia maneno yangu haya, waambie tu wayazingatie, wayazingatie, wayazingatie. Na mimi kama mtumishi wa Mungu mara nyingi namsikiliza Mungu. Wewe ambaye umefanya hivyo ukahukumiwa moyoni mwako, ukahukumiwa moyoni mwako kwamba kweli hili neno au Mungu kweli ameniona. Kwa kitendo ulichokifanya unaweza kuona umekifanya kwa sasa hivi ukaona kama labda pengine umefanikiwa sana, lakini baadaye ukaona ukajutia. Basi utubu, tubu, tubu kabisa mbele za Mungu, ukatubu mbele za Mungu, ili maana mimi sikutakiwa nitamke, lakini Mungu yeye amesema mwenyewe kwamba masihi wangu wasiguswe, wapakwa mafuta wangu wasiguswe, manabii wangu wasiguswe. Sasa leo wewe umekwenda kumshambulia masihi wa Bwana, umekwenda kumpiga nabii wa Bwana. Jamani, watu hawana hata woga, hawana hata woga. Wajua wanamchukulia Mungu kirahisi rahisi, kirahisi rahisi, lakini Mungu sasa ataonekana kwa matendo yake. Mungu ataonekana kwa matendo yake. Ukisoma hapa hata hapa Zakaria, hapa Zakaria 2 mstari ule wa 8 anasema haya, anasema awagusae ninyi watumishi wangu. Zakaria 2:8, awagusae ninyi watumishi wangu aigusa mboni ya jicho langu. Zakaria 2:8. Angalia vizuri, Mungu anasisitiza. Asema awagusae ninyi watumishi wangu amegusa mboni ya jicho langu. Fikiria Mungu atakachokifanya. Ni aheri mimi Mungu amenizuia nisitamke, kwa sababu la pekee ningetamka mimi yale yatakayotokea, ningesema wale ningeonekana maana mimi ndiye niliyetoa ile laana kwa wale vijana. Sasa namshukuru Mungu ameniambia nisitamke lolote kwa ajili yao, sitamke lolote kwa ajili yao. Lakini pia nimewapa mfano kwamba baba amemtuma mtoto wake mwenye akili timamu akampiga mwenzake mwenye akili timamu. Nikawauliza nani anastahili adhabu, nyewe mkasema baba anastahili adhabu kwa sababu yeye ndiye aliyetuma. Lakini mimi nikakataa, nikamwambia hapana, yule kijana naye ana akili, kwa nini amekwenda kumpiga mwenzake? Kisa anajua. Kwa maana hiyo wote wanastahili, baba na mtoto aliyetuma kumpiga mwenzake, wote wanastahili adhabu. Kwa hiyo mimi nilitaka niwatamkie wale vijana, na ndio maana Mungu akasema Ni vijana kama kijana wako, usitamke lolote. Wale vijana kuna vizazi vinakuja kwa ajili yao. Kwa hiyo usitamke lolote, niachie mimi. Ukisoma hapa Mika 5 mstari wa 15. Bwana atalipa kisasi kwa watu au mataifa yasiyomsikiliza. Mika 5:15. Tasoma hapo. Pale pameandikwa kwa kirefu, lakini mimi nimechukua kwa kifupi tu. Anasema Bwana atalipa kisasi kwa watu au mataifa yasiyomsikiliza. Nabii wa Mungu amepewa neno kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuelekeza, kutoa mwongozo. Maana neno la nabii likitoka, maana yake lina mambo ni onyo au kukupa njia ya kupita, kwamba kuna onyo au uonyeshwe njia ya kupita au usifanye kitu fulani. Maana ile ni sauti ya Mungu inakusaidia wewe ili njia utakazoiendea ujue kabisa kwamba unaenda vizuri. Lakini hapana, baadhi ya watu hawaelewi nabii, wanafikiria ni kitu cha kawaida tu. Unapoambiwa kitu cha ukweli unaona kwamba ni kibaya, wataka uambiwe tu vya kufanikiwa, vya kushinda tu, vya kushinda tu, vya mafanikio tu. Ukiambiwa baya unakasirika. Mungu hayuko hivyo. Wakati mwingine Mungu anakuelekeza mapema sana, acha, usipite njia hii, au acha, usiendelee mahali fulani hapa, endelea, usiendelee, ishia hapa. Sasa si heri ukiambiwa na unachukua tahadhari. Maana ukiambiwa unachukua tahadhari, au una nani hii, unabadilisha msimamo kwamba Mungu aniambia hivi, unageukia upande mwingine, au unamuuliza Mungu nifanyeje sasa? Mungu anakuambia. Haleluya. Soma Nyakati wa Kwanza mstari wa 16, Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8. Asema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Sisi ndivyo tulivyofanya na tutaendelea kufanya, kumshukuru tu Bwana. Kumshukuru tu Bwana. Ila mimi nazidi tu kuonya hili jambo, nazidi kuwaonya na kuwaonya na kuwaonya watu wanaogusa watumishi wa Mungu, masihi wa Bwana, manabii wa Mungu, wamegusa mboni ya jicho la Mungu. Na ukigusa mboni ya jicho la Mungu, usitegemee kwamba utakuwa salama. Mimi nawaambia kabisa, hautakuwa salama kabisa, hautakuwa salama. Natamka hayo maneno kwa sababu hii kwamba hautakuwa salama kabisa, kwa sababu ukigusa mboni ya jicho la Mungu, jicho la Mungu kaligusa, umewagusa manabii wa Bwana, wapakwa mafuta wa Bwana, unawashambulia, unawaua. Unategemea nini? Unategemea nini? Kuna siku moja kwenye madhabahu hii nilisema hapa na watu waliona ile clip. Nilisema hapa kwamba Tanzania hii ni kweli wananchi wote wana dini zao, wote wote. Hakuna ambaye hana dini. Siku moja niliongea hapa, nikamwambia wananchi wote wana dini zao. Kama wana dini zao, serikali peke yake ndio ambayo haina dini, si ndio? Serikali si haina dini. Lakini watu wana dini zao, na kama watu wana dini zao, ina maana na hizo dini au hayo madhehebu si yana viongozi. Hao watu si wana kubwa wao na viongozi wao wa dini.
madhehebu mbalimbali. Nikasema tu hapa hata viongozi wetu wakuu na wenyewe wana maeneo yao, kwenye misikiti wanaenda, wakifika kule wanapata maneno ya Mungu. Kwa maana hiyo hakuna mwenye mamlaka ya kuizidi mamlaka ya Mungu. Hayupo, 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 hayupo kabisa, hayupo. Mimi ninachoogopa tu sana, nafikiri naona tu kwamba tunatafuta laana kwenye nchi yetu, tunatafuta laana tu kwenye nchi yetu kabisa. Na kwenye tukio hili nimejaribu kujifunza kitu kimoja. Wakati mwingine tunaweza tukalaumu sana vyombo vya dola. Wakati mwingine tunaweza tukalaumu sana vyombo vya dola. Lakini nimeona kabisa kuna nimekuwepo kidogo na viongozi wakuu, nikaona kabisa kwamba baadhi kabisa viongozi wakuu wengine hawajui. Yaani kama unakuta kwamba kama kuna kushiriki, lakini sio 100 kwa 100. Sio 100 kwa 100. Kwa sababu unakuta mtu hata yeye mwenyewe unakuta kuna mahali naye haelewi, anashangaa. Lazima niseme hilo kweli. Unakuta wakati mwingine hata wao wenyewe haelewi. Kwa sababu unakuwa unakaa na kiongozi mkuu, alafu unamwambia hebu ni nini hii? Na yeye umekaa pale unaangalia, angalia hapa, angalia hapa, unashangaa na yeye mwenyewe anashangaa. Kwa hiyo kuna inavyoonekana kabisa kabisa, inavyoonekana basi tu ni vitengo tu maalum, vitengo tu maalum ambavyo vimeandaliwa kwa sababu fulani, kwa sababu fulani. Na ndio maana sio viongozi wote ambao wanayajua hayo, hawajui, ila sasa wakati mwingine wanaelewa, lakini sasa hawana namna ya kufanya. Unaona kabisa huyu mtu ameona kuna tatizo hili, lakini hana namna ya kufanya, labda pengine anajua sasa atafanyaje. Ni kweli hii kitu kiko kwenye upande wetu, lakini sasa hana namna ya kufanya. Kwa hiyo ni kuzidi kuomba sana nchi yetu, tuiombee sana, kwa sababu tusipoangalia huku tunakoenda tutashindwa kuaminiana kabisa kabisa. Tutashindwa kuaminiana. Tutashindwa kuaminiana. Na wakati mwingine sasa maeneo kama hayo hawakosekani pia watu wengine ambao wanaweza wakafanya vya kwao, ili mradi tu kuharibu, ili mradi tu kuharibu. Kwa sababu unapofanya kitu adui naye anaona haya, naye anaweza kuendeleza, akuchafua tu zaidi. Hiyo ipo kabisa. Sasa hii vitu ni kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi wetu wasipokuwa makini, kwa kweli taifa litaangamia. Wasipokuwa makini kabisa, taifa letu litaangamia. Kwa sababu hivi vitendo vikitokea kila mahali kila mahali, sasa wananchi watakimbilia wapi? Wananchi watakimbilia wapi? Watakimbilia wapi? Tusipo viamini vyombo vyetu, hebu niambie tutakimbilia wapi? Mimi nawashauri tu wawe makini sana katika haya, kwa sababu kuna kulichafua jeshi la polisi. Hiyo hali ipo, kwa sababu msipoangalia sawa, kuna vitengo mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti maeneo fulani fulani, lakini msipoangalia kuna hatari ya kuchafua kabisa taifa letu likaangamia, kwa sababu wananchi watashindwa, mwisho wake watakuwa sasa hawaamini kabisa wakimbilie wapi, hawaamini kabisa. Na mimi mwenyewe kwa kweli, hata wakati mwingine na kiongozi wangu kweli wa mkoa alinipigia simu, lakini kashindwa, akamwambia basi mimi sawa bosi, ni kweli kabisa, lakini sasa mimi nimekosa imani. Nimemwambia kabisa nimekosa imani katika hilo, nimekosa imani, ni kweli kabisa. Lakini akanieleza kwa kirefu, ndio nikajua kabisa hakika wako watu kwenye hili jeshi la polisi, wako watu ambao wako tu vizuri, Wako tu vizuri. Mambo yanayotokea wao hawayajui na wenyewe. Sasa uone kwamba hivi sasa wao wako na nia nzuri, lakini kunatokea mambo kama hayo. Nimewaambia kwamba wao hawahusiki 100%, ila kuna wakati wanaelewa kwamba hapa, wanaelewa kabisa hapa kuna kitu fulani, lakini hawana namna ya kufanya. Kwa hiyo basi sisi tunashukuru Mungu. Mimi nimetoa tu hayo maonyo kwa hawa vijana kwa sababu ya Mungu alivyonituma kwamba nisifanye chochote katika hao, bali sisi tumshukuru tu Mungu. Mungu mwenyewe ametenda, lakini nimesisitiza hivyo kuonya sana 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 vijana ambao wanawagusa watumishi wa Mungu waache kabisa, tena mara moja, wasiwaguse watumishi wa Mungu. Ni bora kama kuna tatizo lolote ambalo liko kinyume na eneo fulani, ni bora wakatumia hekima, wakaitana kihekima, wakaongelea, kwa sababu kila idara ina uongozi, kila idara ina uongozi, kila idara ina uongozi. Kwa hiyo unaweza ukaita uongozi wa idara ile, mkakaa mkaliweka tu sawa, kuliko kuchukua tu maamuzi maamuzi maamuzi, mwisho tutaharibu nchi yetu hii.